Upime pia.
Asante.
Ah, Harrison.
Oh, doctor.
Natenga kwa muda kidogo.
Ah, bila shaka.
Ah, karibuni sana.
Asante. Asante sana.
Ah, karibuni sana.
Asante. Pole na kazi, doctor.
Okay, asante. Hii ni moja ya majukumu ambayo tutakuwa tuyatekeleze bana. Na cha kwanza niwapongeze sana. Hongereni. Wewe pamoja na shemeji.
Asante sana.
Unajua ni Watanzania wachache sana wenye kasumba ya kufanya check up za mara kwa mara.
Yeah, of course.
Yes. Lakini tukienda kwenye vipimo vyetu moja kwa moja, tukianzia kwenye malaria, shemeji yangu anaonekana yuko vizuri. Anaonekana ni muumini sana wa kutumia chandarua. Lakini pia tukienda kuangalia hapa kwenye amiba, amiba pia na penyewe yuko salama, hana shida yoyote ile. Hongera sana shemeji katika hilo. Kwa sababu ni watu wachache ambao wanakuja kufanyiwa vipimo kwenye swala la amiba, anaonekana yuko salama. Tukiangalia kwenye UTI hapa, UTI hapa kidogo ndo kuna shida. Kwa hiyo baada ya hapa nitakuandikia karatasi ya matibabu. Utakwenda pale dirishani, utakwenda kuchukua dawa, utamsisitiza tu shemeji wanatumia kulingana na maelekezo ya daktari atakavyokuwa. Lakini pia tukiachana na hilo, pia awe ni mtu ambaye anapenda sana kutumia maji mara kwa mara.
Okay.
Kwa hiyo inaweza kusababisha kusafisha njia zake za mkojo na hasa kwenye kibofu, na baada ya hapo UTI itaweza kuondoka. Kwa katika hilo mimi ni kuombe tu hakikisha unamsimamia anatumia maji mara kwa mara. Lakini pia kwenye hiki kipimo cha mwisho, Mr. Harrison, hongera sana. Hongera sana. Unakwenda kuitwa baba sasa. Mke wako ni mjamzito.
Dokta, kweli?
Yes.
Harrison, soon unaenda kuwa baba.
Dokta.
Yes.
Samahani kidogo. Una uhakika na hayo majibu unaotupatia?
Mr. Harrison, sina sababu za kukupatia majibu haya ili nikudanganye ama nikuridhishe. Mimi ni daktari tena professional. Kwa hiyo ninatoa majibu kulingana na matokeo ya vipimo ambavyo nakwenda kupima. Kwa hiyo hiki kinachoonyesha kwenye majibu kwenye matokeo yangu, mke wako ni mjamzito. Tena hivi sasa kwa approximation mke wako ana ujauzito kama wa wiki 2 sasa ama wiki 3. Hongera sana shemeji.
Tuondoke.